Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ni ripota kwa nguvu Machupa TZA kutokea Tanga, Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kigoma Malima amepiga marufuku uhamisho wa walimu wilayani Lushoto ili kupunguza uhaba wa watumishi katika wilaya hiyo. Malima amesema hayo leo wakati wa kikao cha baraza maalum la madiwani la kupitia hoja za mkaguzi wa nje pamoja na maagizo ya kamati ya bunge iliyofanyika wilayani humo.
Mjini na Tanga marufuku kuanzia leo. Wanaotaka watoke Tanga na Lushoto kuja huku. Kila mtoto wa Tanzania ana haki ya elimu ile ile. Haiwezekani kuna maeneo mengine shule ina walimu watatu, shule hiyo hiyo ya msingi nyingine ina walimu 30. Mmeona wapi? Yaani ina maana wale watoto tena wanasema unajua ile shule ya milimani kule wale watoto na kadhalika. Sasa ina maana wale watoto wa milimani kule wabaki malumbwata hivyo hivyo kwa sababu shule ina walimu watatu. Wewe unaenda unakuta shule ina watoto 600, ina walimu watatu. Wanasomaje hao watoto? Ni kungopeana tu, wanasomeaje watoto? Alafu unaenda unakuta shule hiyo hiyo Korogwe au wapi ina wanafunzi 800, ina walimu 40. Wamerundikana hivi. Na bado kuna watu wengine wanaomba transfer, wanakuja kwa dedi si nani, mnawaidhinishia. Acha hii habari kabisa. Watoto wote wa Tanzania wana haki ya kusoma kwa haki sawa. Kwa hiyo nimemuomba rasi wangu na nimemwagiza na dedi na DC amesikia. Anapokuja mtu nimemwona anakuja na sura mpya pale, nimekuja kuripoti ualimu. Unakuja kufundisha wapi? Lushoto. Una mpango wa kukaa muda gani? Hey, karatasi hapa. Saini kwamba utakaa miaka 4 bila kuomba transfer. Hutaki, ondoka leo, geuza, nenda katafute kazi nyingine. Kwa sababu hii habari ya kwamba mwalimu anakuja alafu ghafla mama yake anaumwa, hii habari haitufai. Anafikaje leo baada ya miezi 6? Unajua kule kwangu niko peke yangu, mama anaumwa, nini kamchukue mama aje uje ukae naye Lushoto. Na oh, sijui mimi ni mgonjwa, nikikaa kwenye baridi kifua kinaniuma sana. Mimi kusema kweli, yani vitu vingine tutaibidi mjifunze maamuzi magumu kama yale tulikuwa tunafanya mahali.